Mahakama ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewahukumu wanajeshi 260 wa jeshi la ulinzi la FARDC adhabu ya kifo baada ya kupatikana na hatia ya kutoroka vitani na kufanya uhalifu wa kivita katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo Machi 3 mwaka 2025 na shirika la habari la Reuters, hukumu hiyo imetolewa huku askari 55 kati yao wakihukumiwa rasmi siku ya Ijumaa Februari 28 mwaka 2025 katika mahakama ya Musienene. Hatua hii imekuja baada ya zaidi ya wanajeshi 200 kukimbia uwanja wa vita kufuatia uvamizi wa waasi wa kundi la M23 ambao ulipelekea jeshi la FARDC kurudi nyuma katika mapigano ya Bukavu mnamo Februari 14 mwaka huu. Taarifa zinaeleza kuwa kukimbia kwa wanajeshi hao kulichochewa na vurugu zilizotokea gerezani ambapo wafungwa walivunja kizuizi na kutoroka.